Kwenye kigongo kingine kikali kabisa bwana, kuna binti moja ambaye alikuwa anamchukia sana babake. Afu mwisho wa siku time ambayo babake anaishi naye alikuwa anamchukulia poa kinoma noma, lakini time ya mwisho anakuja kugundua kwamba babake ni mgonjwa na ugonjwa alionao hawezi tena kupona. Ile situation bwana inamchanganya sana yule binti na anajiuliza kwa nini alikuwa anamchukia babake, anaumia kinoma noma na anajutia yale yote ambayo alikuwa anayafanya kwa babake. Je, kuna nini ambacho kimejificha kwenye story tamu kabisa hii hapa? E bwana kama ndo mara ya kwanza unanitazama, hakikisha una subscribe kwenye hii channel yako ya Palianda na pia bonyeza alama ya kengele hapo ili kila ninapokuwa nadondosha tukio lolote unakuwa mtu wa kwanza kulipata. E bwana, hii ni familia moja. E bwana, picha yetu inaanza tunamuona mchizi mmoja ambaye anaitwa Fred pamoja na Agata wakiwa wamemleta binti moja ambaye anaitwa Wilma kwa babake, lakini huyu bibi hataki kabisa kwenda kumuona babake. Fred pamoja na Agata bwana akamlazimisha sana Wilma aende kwa babake, lakini Wilma alikuwa hataki kabisa kwenda kumuona babake. Kwa pembeni tukawa tunamuona kwa mshikaji mmoja hivi ambaye alikuwa anawatazama bwana, lakini tunaona Fred bado akawa anaendelea kumlazimisha Wilma aende kwa babake, alafu siku sio nyingi watamfuata, lakini bado Wilma akawa anakaza. Fred alichoamua kufanya bwana, akaamua kumkamata Wilma kwa nguvu na kumbeba kisha akampeleka ndani, alafu mwisho wa siku wao wakajikataa. Baada ya kujikataa bwana, tunamuona Wilma akiwa pamoja na babake. Babake akawa anamwambia, najua ni chakula gani ambacho unakipenda mwanangu, na mimi nitakuandalia chakula hicho hicho ili ukibomoe. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Kenneth bwana. Mwisho wa siku akamwambia, mwanangu, nitakusaidia pia kubeba begi twende chumbani. Pale pale tunamuona Wilma bwana kwa hasira akakokota begi lake na kuelekea kule ndani. Basi ile asubuhi kukiwa kumekucha bwana, Kenneth anamgongea Wilma bwana. Anamwambia tayari kumekucha, breakfast iko tayari, nikuletee ndani. Wilma akawa amekausha, akajaribu kumgongea na kumwambia kwamba nikuletee ndani au utakuja huku, lakini Wilma akawa amekausha. Kisha Kenneth akamwambia, bwana, najua mwanangu hupendi kabisa kuniona, basi mimi nitaondoka, cha msingi tu ni wewe kutoka ili uweze kupata breakfast. Mwisho wa siku bwana Kenneth akajikataa, lakini Wilma yuko chumbani bwana, bado anajifikiria, yani Wilma hampendi kabisa babake. Baada ya hapo bwana tunamuona mchizi Kenneth bwana akawa anampigia simu mamake na Wilma bwana, anamwambia kwamba ajaribu kuongea na mwanae kwa sababu anakataa kabisa hata kula. Mwisho wa siku mamake na Wilma bwana akamuuliza, kwanza ushamweleza ukweli? Akamwambia hapana, hicho sio kitu cha msingi sana saizi kuongea naye. Kikubwa ni kwamba mtoto aweze kula ili aendelee kuwa sawa kwanza. Sasa hapa bwana tunamuona Wilma akiwa anatoka ndani wakati haangalii mbele. Kwa bahati mbaya bwana anagongana na mchizi ambaye anaitwa Jamaini. Mwisho wa siku akawa amemwaga unga. Tunaona Jamaini bwana akaanza kumfokea Wilma kwa nini amemwaga unga wake, lakini Wilma naye pia akawa anamfokea Jamaini kwa nini amemwagia unga. Mwisho wa siku tunaona Wilma bwana akaelekea chumbani, lakini Jamaini akabaki pale akiwa anajaribu kufanya usafi, kufutafuta ule unga ambao ulimwagika pale. Wilma alipofika chumbani bwana akampigia simu mamake na kuanza kumwambia ile situation, lakini mwisho wa siku tunaona mamake akawa anamwambia inabidi amkubali babake alafu amsamehe kwa kile kitu ambacho babake alikuwa amekifanya. Wilma akamwambia mamake kwamba kitu kama hicho hakiwezekani, babangu amenitelekeza mimi kwa miaka kama 18, leo hii ndo anakuja alafu mimi niweze kumsamehe, sitaki kabisa kusikia situation ya baba. Tunaona Agata mamake bwana akawa anaendelea kumwambia msamehe babako, anapitia situation fulani ambayo ni ngumu sana, lakini tunaona huku Wilma bado akawa amekaza, hataki kabisa kumsamehe babake. Wilma bwana akawa anamwambia mama, Fred bwana ndo mtu pekee ambaye anaweza kuitwa baba kwangu kwa sababu ndo mtu ambaye amepambana na mimi kwa muda wote. Fred bwana ndo yule mchizi ambaye anakaa na mamake kwa sasa ambaye alimleta Wilma hapa. Wilma akawa amekaza bwana, basi mamake akamwambia bwana, baada ya wiki kadhaa hivi atakuja kumchukua na kumrudisha nyumbani. Wilma akawa analalamika vibaya sana, yeye hataki kabisa situation ya kuendelea kukaa pale kwa babake. Hapa tunamuona Mshua bwana akiwa anatoka ndani, anamkuta Jamaini akiwa anaangalia TV, anamuuliza vipi Wilma ameshatoka ndani? Jamaini anamwambia kwamba amejaribu sana kumgongia mlango lakini Wilma amegoma kabisa kufungua. Sasa tutafanya nini ili Wilma aweze kukaa sawa? Mimi ninachojua ni kwamba Wilma ana hasira tu na wewe, lakini mwisho wa siku Wilma amelelewa vibaya, malezi mabaya pia ndio yanafanya anakuwa kwenye situation kama hizi. Lakini pia hana nidhamu. Akamwambia hapana, mimi ninachokifahamu ni kwamba Wilma ana hasira tu, lakini mwisho wa siku atabadilika, hivyo kinachotakiwa ni kuendelea kumvumilia tu. Jamaini anamuuliza, je, Wilma ana hasira za kitu gani? Anamwambia ni vitu vingi tu, kwa sasa huwezi kuelewa, lakini mwisho wa siku utakuja kuelewa tu. Jamaini akamwambia bwana, mimi nimekaa na wewe kwa muda mrefu sana yani, na wewe ni mtu fulani ambaye ni mwema sana, nashindwa kuelewa ni kwa nini mwanao anakufanyia situation kama hizi. Kenneth akamwambia naweza kuwa mtu bora lakini bado nisiwe baba bora, lakini nina vitu vingi sana ambavyo navipitia kwa sasa. Mwisho wa siku tunaona mshikaji akanyanyuka bwana kujikataa akiwa anaenda kumgongea tena Wilma. Jamaini pale pale akawa amepigwa na butwaa huku akiangalia aelewe ni situation gani ambayo inakuwa inaendelea kati ya baba pamoja na mwana.
Hapa bwana tunaona Kenneth akiwa anaongea na mwanae Wilma, lakini Wilma anamfokea babake, anamwambia kwa nini ulitutelekeza kwa miaka 18 ukatuacha wenyewe? Kenneth akawa anamtuliza mwanae ili ajaribu kukaa sawa, lakini Jemaina akasikiza ile situation ambayo Wilma alikuwa anaifanya, uzalendo ukamshinda kabisa. Jemaina alipofika bwana akaanza kumfokea Wilma, afu mwisho wa siku akamuuliza, je, umefuatilia kitu ambacho babako alikuwa anakipitia? Mwisho wa siku Ken akamwambia Wilma arudi tu chumbani, afu tunaona pale Wilma akawa anajikataa. Baada ya pale tunamuona mchizi Ken bwana akamfuata Jemaina akamwambia, bwana sikiliza, najua kwamba unanijali sana mimi, lakini Wilma ni mtoto wangu, hebu tuache mimi na Wilma tutayamaliza haya wenyewe. Kisha Ken akamwambia, bwana naomba uwe mtu mwema sana kwa Wilma. Mwisho wa siku jamani bwana akamuelewa Ken akamwambia sawa. Leo tunamuona Kenneth bwana akiwa hospitali, daktari akawa anamuuliza unaendeleaje? Akamwambia sio vizuri sana kwa sababu kichwa bado kinanisumbua sana. Akamwambia bado pia nahisi maumivu ambayo ni makali sana, lakini pia naweza kufanya nini kuhusu weusi fulani ambao nauona kwenye macho yangu. Baada ya pale tunamuona mchizi Ken bwana akamfuata Jemaina. Jemaina akamuuliza hivi ni kwa nini unapenda sana kumtetea Wilma? Akamwambia sikiliza, nilimtelekeza Wilma kwa muda wa miaka 18 na sikufanya kitu kizuri. Haijalishi ilikuwa ni kwa ubaya au kwa wema, lakini hakuna mwanaume ambaye anapenda kumtelekeza mtoto wake. Hivyo haijalishi ilikuwa kwenye hali gani, nilichofanya hakikuwa kitu kizuri. Mwisho wa siku akamwambia Jemaina, hakikisha kwamba hautakuja kumtelekeza mwanao kwenye maisha yako. Jemaina akamwambia Ken, wewe ni mtu fulani wa kipekee sana kwa sababu ulikubali kunipangisha kwenye nyumba yako ya nje, lakini mwisho wa siku hata kodi yenyewe uliichukua nusu kodi tu, ukuchukua kodi yote. Mwisho wa siku akamwambia hata baba yangu hakuwa mtu mwema kama jinsi ulivyokuwa mwema. Wewe ni mwema sana, lakini mimi baba yangu nilikuwa nampenda. Nashindwa kuelewa kwa nini Wilma anashindwa kukusamehe wewe baba yake. Ken akamwambia Jemaina, heshimu kila sekunde ya uhai wako, haijalishi uwe na pesa au hauna pesa, ila kila sekunde ya maisha yako unatakiwa kuiheshimu. Kama ungekuwa umevivaa viatu vyangu ambavyo nimevivaa hapa, naamini kabisa ungeelewa ni kitu gani ambacho nakisema hapa. Kisha akamwambia na siku chache sana za kuishi hapa duniani, hivyo nahitaji kukaa kwa utulivu sana na binti yangu. Tunaona Jemaina bwana akaenda mpaka chumbani kwa Wilma. Alipofika akamgongea kisha akamwomba waende wakatembee. Wilma akawa anamwambia leo umeplan kufanya kitu gani baada ya kunifanyia kitu kile siku ile? Jemaina akaanza kumwomba msamaha sana kwa kitu ambacho alikifanya siku ile. Tunaona pale pale bwana wakaanza kufokeana. Mwisho wa siku akamwambia nitakupikia chakula kingine tena. Mwisho wa siku tunaona bwana Wilma akamuelewa. Kesho yake bwana tunawaona wakiwa matembezini. Mwisho wa siku tena ambao wanatembea bwana wakaanza kuwa na maongezi fulani mazuri. Jemaina akaanza kumshauri Wilma kuhusiana na babake. Mwisho wa siku akamwambia jitahidi kuelewana na baba yako kwa sababu hii ndio time ambayo mko pamoja. Hii ni dunia tu, watu wanapita. Leo tunaona bwana Jemaina akiwa anapiga tizi bwana, pale pale Ken akamfuata akamwambia ana furaha sana kwa sababu kwa mara ya kwanza ameongea vizuri sana na Wilma, na mwisho wa siku amemwambia kwamba anaomba waende bichi. Mwisho wa siku Ken akamshukuru sana Jemaina akamwambia kwamba najua kila kitu ambacho kimetokea, hizi ni jitihada zako wewe ndio umezifanya. Mwisho wa siku akamwambia Ken, sikiliza, Jumamosi saa 10 jioni itabidi tuende bichi pamoja. Jemaina akamwambia Ken, sikiliza, inatakiwa uende wewe pamoja na mwanao ili mkapatane. Ken akamwambia hapana, Wilma mwenyewe amesema inatakiwa twende wote, hivyo na kuomba siku hiyo twende wote pamoja. Jemaina akabaki anamtazama, lakini Ken alikuwa na furaha ambayo imepitiliza kwa sababu ndo moja ya kitu ambacho alikuwa anatamani siku zote kitokee kwake. Basi tunaona bwana Jumamosi ilikuwa imefika, tayari wamejiandaa kwa ajili ya kwenda bichi, lakini Wilma akiwa tayari amejiandaa, Jemaina alikuwa hajajiandaa. Wilma akamwambia mbona hujajiandaa? Akamwambia hapana, nataka mwende wewe pamoja na babako ili mkaongee na kisha mpatane. Wilma akamwambia Jemaina hapana, nataka twende wote. Mwisho wa siku bwana tunaona Jemaina akawa amekubali, akaenda kubadilisha nguo kwa ajili ya kuja kuanza safari kuondoka pamoja. Tunaona bwana Wilma akiwa tayari amejiandaa, akawa anamuita babake tuondoke zetu. Tunaona mshua akamwambia nipe kama sekunde 20 hivi nitakuwa tayari nimemaliza kila kitu na tutakuwa tunaondoka zetu. Ken akiwa anajiandaa bwana, ghafla akaanza kuumwa, akadondoka chini na kujivuta kwenye dawa zake, akajaribu kuchukua dawa kwa ajili ya kumpa support aweze kukaa sawa. Mwisho siku bwana tunaona tayari wakiwa wametoka bichi, lakini Ken amechoka kinoma noma. Alipofika akamwambia asanteni sana kwa support na kila kitu ambacho kimetokea bichi, lakini nimechoka kinoma. Tunamwona Wilma bwana anamuuliza Jemaina, mbona kama baba yuko sawa hivi design fulani hivi? Akamwambia hapana, yuko sawa, labda ni uchovu tu. Jemaina bwana akawa amehisi kitu fulani bwana, kwa sababu anaijua hali halisi ya Ken, lakini akawa amekausha tu. Baada ya pale Wilma akabadilika kabisa na kuwa kitu kimoja pamoja na babake, wakawa wanaweza kupiga stori pamoja, kucheza, kufurahi na kufanya kila kitu pamoja. Michezo ikaendelea bwana, furaha ikazidi kipimo, yani kila mtu alikuwa na furaha kinoma noma, wakacheza michezo kibao ambayo ilikuwa inaendelea kati yao, lakini hali ya mshikaji inazidi kuzorota kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Sasa leo tunaona bwana William anamkuta Kenny akiwa anatazama picha za utotoni za William. Hizo picha ambazo hata William mwenyewe hajawahi kuziona. Akashangaa, akamuuliza baba, hizi picha zimetoka wapi? Akamwambia time ambapo ulikuwa mdogo mamako alikuwa anapenda sana kuchukua na kwenda kutembea na wewe, na kule alikuwa anakupiga picha nyingi sana. Mwisho wa siku zile picha alikuwa akinitumia mimi hapa. Kisha Kenny akamwambia kwamba hamkumbuki bibi yake kwa sababu mamake tayari alishafariki. Mama yangu mimi alikuwa ananipenda sana, lakini mimi nilikuwa ni mwathirika mkubwa sana wa madawa ya kulevya. Rehab ilikuwa kama nyumbani kwangu kwa sababu kila muda nilikuwa naingia kule na kutoka. Kuna kipindi ambacho nilitoka rehab na kurudi nyumbani, nikachukua TV niende kuiuza kwa ajili ya kujipatia pesa ya kuchukulia madawa. Pale pale mlangoni nikakutana na mamako, akanizuia ili nisitoke na ile TV. Sikumuelewa kabisa mamako, nilichukua kisu nilimtishia na kidogo nimchome kile kisu. Baada ya pale bwana akagundua kwamba akiendelea kukaa nao ipo siku atakuja kumchoma mtu kisu au hata kuua, na anaipenda ile familia, hataki kuizuru. Hiyo ndo sababu ambayo ilifanya yeye akaamua kuondoka kabisa na hakutaka kuendelea kukaa nao. Mwisho wa siku akamwambia baada ya kutoka pale alienda tena rehab. Alikaa kule kwa muda fulani na mwisho wa siku akaja kukaa sawa. Tunaona maneno yale yakamwingia sana mwanae. Leo tunaona bwana William na Jemaine wakiwa jikoni wanapiga story huku wakiwa na mizuka fulani hivi. Pale pale tunamuona Kenny naye akiwa amefika pale jikoni. Walivyomtazama bwana akamuuliza vipi, mbona kama unaonekana uko sawa? Tunaona Kenny akamwambia kwamba niko sawa. Kenny akamwambia William, ukiwa free nataka kupata time fulani hivi ya kuzungumza na wewe. William akamwambia sawa baba, ila na homework kidogo nataka kufanya, labda baada ya hapo nitakuwa na time nzuri sana ya kuzungumza na wewe. Kenny akamwambia Jemaine, chakula chako kinanukia vizuri sana. Jemaine akamuuliza kama kinanukia vizuri basi nikupakulie kidogo, lakini tunaona Kenny akamwambia hapana, sina appetite yoyote ya kula. Lakini Jemaine kama ameshtukia situation fulani vya kuona mchizi hayuko sawa, akamuuliza vipi, kutokana na situation yako ulionayo tayari umemweleza mwanao? Sijamueleza, ila nimemuomba muda wa kuongea naye. Nadhani hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho nataka kumueleza leo. Tunaona bwana William akaingia chumbani kwa babake kwa ajili ya kumsikiliza babake alimuitia kitu gani, lakini amefika huko akamkuta babake tayari amezidiwa, yuko hoi. Pale pale tunaona William bwana akamwambia baba, hebu twende hospitali, lakini babake akamwambia ondoa shaka, mimi niko sawa tu. Tamu ile ile pale tunaona Kenny akaanza kukohoa bwana. Pale pale tunaona William akanyanyuka chapu na kwenda jikoni kwa ajili ya kumchukulia maji msho wake na kumletea japo labda yamweke sawa. William aliporudi bwana akamkuta Kenny yuko chini na tayari amezima kabisa, yani hali ilikuwa ni mbaya vibaya mno. Mwisho wa siku akakimbia na kwenda kumuita Jemaine ili wajaribu kumpeleka hospitali. Walipofika bwana tunamuona pale pale babake wa kambo pamoja na mamake William nao wakawa wamefika pale hospitali. Mwisho wa siku tunaona babake wa kambo bwana akamwambia mamake William amueleze kila kitu William ambacho kinaendelea juu ya babake. Tunaona mamake William akaamua kumueleza ukweli William kinachomhusu babake. Akamwambia babako ana ugonjwa ambao kupona sio rahisi na muda si mrefu babako anaweza akapoteza maisha kabisa. William akapagawa vibaya mno. William akawaelewa ile situation, akamuuliza Jemaine, hiki kinachoambiwa hapa ni kweli? Tunamuona Jemaine alikuwa na uchungu tu, machozi akiwa anamtoka, akatoka nje. Basi time ambapo alikuwa nje bwana, tunaona William akawa anamlaumu kinoma Jemaine kwa nini hajawahi kumwambia ile situation, akamwambia kwamba nisingeliweza kukuambia kwa sababu babako aliniambia nisikwambie chochote ambacho kinaendelea juu yake. William akalia sana bana, lakini mwisho wa siku tunaona Jemaine akajaribu kumtuliza. Basi tunaona William bwana akiwa analia sana, anaona kwamba alikuwa anamkosea sana babake kwa kutokuwa naye sawa, na amepoteza muda mwingi sana ambao angekaa na babake vizuri, lakini mwisho wa siku mambo hayakuwa sawa. Lakini time ile ile bwana tunaona Kenny bwana akaamka bwana, nafuu fulani hivi kamjia mchizi, afu mchizi akawa amenyanyuka. Baada ya siku kadhaa bwana tunamuona mchizi Kenny bwana akiwa pamoja na mwanae William wakiwa wanacheza pamoja, wanafurahi kabisa yani. Mwisho wa siku hali yake ilirudi kukaa vizuri kidogo, lakini bado ana ile hali tete ambayo bado alikuwa anaendelea nayo, lakini furaha kubwa ilikuwa ni kwamba yeye amepata nafasi ya kukaa na mwanae, lakini wamefurahi pamoja. Hapa kuna funzo kubwa sana hasa kwa watoto bwana, hakikisha unakaa vizuri na mwanao, usimtelekeze mtoto wako. Tunaona leo furaha ya mchizi imegeuka kufurahi na mwanae tu, na ndio kitu ambacho anakifurahia duniani kwa sasa. Lakini baada ya hapo ni nini ambacho kiliendelea? Sisi movie yetu bwana ilikuwa inaishia hapo hapo. Unajua nini? Ulikuwa na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya bwana, hebu subscribe kwenye hii channel kama ndo unanitazama kwa mara ya kwanza, halafu mimi nakuahidi kuendelea kukupatia madude mengine makali mazito kama haya. Bwana, unaposubscribe unakuwa mchizi wangu. Time nyingine, wakati mwingine.